الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia katika ummati Muhammad kuwa ni umma ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala awaneemesha kwa kuwagurisha kutoka ibada kwenda kwa ibada nyingine. Mola Subhanahu wa Ta'ala awapumbaza na ibada ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia kwa ulazima, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala awapumbaza nayo kuwapatia shukrani, kuwapatia sherehe, kufurahia ibada kama ile aliyofanya. Katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kama ummat Muhammad kuwa kutuwekea baada ibada ya Ramadhani, kutuwekea sherehe za Idi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia alhamdulillah katika Ramadhani, kumi la kwanza kuwa ni rahma, kumi la pili kuwa ni maghfira, kumi la tatu kuwa ni kuokolewa ama kuachwa huru na moto wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saidi na ule aliyefaulu ni ule ambaye kwamba ameweza kupatiliza masiku yake katika Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuwa masiku haya ya Ramadhani ni masiku yenye kuhesabika, ayyama ma'dudat, siku chache. Juzi tulikuwa tutaraji kupokea, itakuwa lini, itakuwa lini, ikaingia, itafika lini? Alhamdulillah, tukamaliza kumi la kwanza, kumi la pili, na hivi kumi la tatu waliaga baada ya siku mbili, siku tatu. Ni mimi na wewe tujiulize, tumevuna nini katika mwezi mtukufu kama huu? Tumechukua akiba gani ambayo kwamba tutakwenda tutasema tumetazawad nayo, tumejipamba nayo, tutajifakhiri nayo mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukipokea Idi, watu wakipawa jawaiz, watu wakipawa zawadi kwa yale waliofanya katika Ramadhani, tutakuwa tuna amali gani kupresent mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tumefanya, Mola akitupatia zawadi na sisi tuwashukuru ile zawadi tumepawa kwa yale mema tuliofanya. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wanadamu nyoyo zao huwa ziko katika kupenda katika kheri. Nataka na Muislamu aghtanim, apatilize fursa kama ile ambayo kama shetani wamefungwa, yani mambo mabaya mabaya yamekuwa mbali na wewe, mambo ya kheri yamekuwa sahali na wewe. Malaika kila siku akipiga mwito kuita ya baghi alkhair aqbil, ya baghi ashar aqsir, kuwa ewe mwenye kutaka kheri kabili, njoo kwa Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala, fanya mambo ya kheri, fanya ibada, toa sadaka, swali, funga, soma Qur'ani. Ewe mwenye kutaka shari, zuia shari yako, funga shari yako. Hata mashaitani wamefungwa na wewe, zuia nafsi yako isikushinde. Ikhwata al-iman, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatujalia katika Ramadhani kama hii kuwa tuna roho ya kupendana, roho ya kusaidiana. Natakana Muislamu atoke katika Ramadhani, asitoke katika Ramadhani kuiwacha Ramadhani, atoke katika Ramadhani na Ramadhani, kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika swala tutoke ndani ya swala huku tuna swala yetu katika maisha yetu. Ile swala imekuwa na effect, imekuwa na impact, imekuwa na mabadiliko katika maisha yetu, imesababisha maisha yako kubadilika. Ambapo swala Mola asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukimaliza kuswali, kisha baada ya swala yako ukawa wewe wakatazika kufanya maovu, ufanye machafu, husemi machafu, waepuka dhulma, itakuwa wewe umemaliza kuswali lakini bado una swala yako, alladhina hum ala salatihim daimun. Na vile vile Ramadhani, umalize Ramadhani lakini utoke katika Ramadhani huku una hali ya Ramadhani katika maisha yako yote. Usemi urongo, hutukani, hupigani, hukusani na watu. Yani umechukua Ramadhani kama madrasa, Ukajitrain ukawa tayari, baada ya miezi 11 iliyobaki wewe waishi na Ramadhani. Walikuwa salafu na salih, Ramadhani ikimalizika miezi nusu mwaka waomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie Ramadhani. Ikimaliza nusu mwaka, miezi mingine 6 ama 5 waomba ya Rabbi tufikishe Ramadhani. Yani mwaka mzima waishi katika hali ya Ramadhani. Na wewe Muislamu atakana uwe hali kama hiyo, utoke Ramadhani na alama za kabuli, ionekaniwe kweli huyu alikuwa katika Ramadhani, amemaliza, amefunga, na athari ya funga yake, athari ya tarawih, athari ya qiyamul layl, athari ya Qur'ani yaonekana katika tabia yake, yaonekana nuru yake katika uso wake. Kwa mimi hivi natoka Ramadhani juu, siwezi kutukana, siwezi kudhulumu, siwezi kusema urongo, siwezi kuacha swala. Yani ile hali ya Ramadhan amestashib, ametoka nayo katika Ramadhani mpaka baada ya Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafikia wenye kuwafikia, na Ramadhani qad dhahaba mu'dhamuhu, yani siku nyingi zimepita, lakini baqiya a'dhamahu, yani siku zilobaki ni kubwa zaidi kuliko zilopita. Hatujui Mola Subhanahu wa Ta'ala khairi yake iko wapi, hal fi ma madha ama fi ma baqiya. Hujui ilikuwa ni jana, ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni mwanzo wa Ramadhani, na hujui pengine ni siku zinazokuja mbili ama tatu. Na Muislamu atakana daim katika hali yake ni katika tarabbus, katika kutafuta, katika kuzengea. Usirelax ukalala, mimi nishamaliza Ramadhani, bado siku tatu hizi za Ramadhani ishamalizika. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufichia Lailatul Qadri ukawa hujui ni lini, kwa sababu hikma yake kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani we uwe katika kutafuta. Pengine ilikuwa ni jana, pengine ni leo, pengine ni kesho. Kila ukitafuta katika siku zote utakuwa una tamaa kubwa kuwa umeipata. Lakini ukilala ukasema mimi jana ndo ilikuwa 27 ama juzi ndo ilikuwa kadhaa, juzi ilikuwa mvua ilinyesha kadhaa, ishamalizika Lailatul Qadri ishapita, basi umeingia katika hatari ya kuikosa Lailatul Qadri. Hakika mtu mwenye kumpenda Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mtu mwenye kipenzi chake ampenda, hana time maalum na kipenzi chake. Siku zote ni Lailatul Qadri kwake yeye, siku zote ni wakati wa kabuli kwake yeye, siku zote ni wakati abisha mlango katika mlango wa mpenzi wake. Na wewe ukiwa kweli wampenda Mola wako, hutochagua 21 wala 23 wala Ramadhani wala ghair Ramadhani. Siku zote utabaki katika babu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukibaki ukibisha mlango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam azal bil babi waqif farha man rabbi wuqufi wa biwadi al fadli akif faadim rabbi uqufi. Almuhibbu yuko hivyo, ambaye kwamba yeye masiku yake yote ni Lailatul Qadri, na masiku yake yote ni Ramadhani, na masiku yake yote ni fursa kukaribia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hafanyi kwa sababu si Ramadhani, ama kwa sababu si katika autar, ama kwa sababu si katika ashal awakhir, ama kwa sababu shapia 27 akalala akasema Mungu wangu leo hayuko. Mungu Subhanahu wa Ta'ala wata Ramadhani fi ghairi Ramadhan, Mungu huteremka akauliza hal min sailin, hal min mustaghfirin, hal min kadha. Na vile vile masiku yaliyobaki haya mawili matatu, na hasatan usiku wa kuamkia Idi ni katika masiku ya ata ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwapatia waja wake, masiku ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwasamehe waja wake, masiku ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwarahamu waja wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waliofunga Ramadhani na waliotakabaliwa na waliosamehewa madhambi yao awalahu wa akhirahu, dhambi yetu ya kwanza na dhambi za mwisho. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe tumesamehewa madhambi yetu qadimahu wa hadithahu, ya zamani na ya sasa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe tumesamehewa madhambi yetu khata'ahu wa amdahu, ya kusahau na ya kufanya kusudi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe tumesamehewa madhambi yetu saghirahu wa kabirahu, madogo na makubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu sirrahu wa alaniyatahu, yale tulofanya tukiwa peke yetu kwa siri na yale tulofanya tukidhihirisha mbele za watu. Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mkarimu, yeye ndo rahimu, na yeye ndo ghafur, yeye ndo halim, ambaye kwamba hakuna mwingine tutamkimbilia, hakuna mwingine tuweza kumwendea kwa makosa yetu isipokuwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La malja wala manja minka illa ilaik, hakuna mahali pa kukimbilia wala hakuna mahali tuweza kuingia himaya isipokuwa ni wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika kanafu yako, katika kinga yako, katika himaya yako, utuhifadhi na athari ya madhambi yetu.
Utuhifadhi na pungufu katika ibada zetu. Hakuna ambaye kwamba hajapunguza katika Ramadhani. Umeswali tarawih, umefunga siku zote, umetoa sadaka, lakini bado hujafanya anapostahiki Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanyiwa. Usijione kwa kile unachofanya ukajiona hakuna kama wewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani hali ya insan aghlabu kuwa ni kafir, lakini hata mara nyingine mu'min aweze kuingia katika ghurur kama hiyo. Mungu atuambia, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala akimpatia neema, neema ziko aina nyingi. Neema kupawa riziki, kupawa mali, kupawa watoto, kupawa akili, kupawa hata ibada kufanya, zote hizo ni katika madhahiri za neema. Lakini insan al-kafir ama alladhi yattabi'u manhaj al-kafir, huyu atasema rabbi akraman, kuwa mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala amenipatia hizi riziki ama watoto ama mali kwa kuwa mimi nastahiki. Atajishuhudia nafsi yake kuwa yeye astahiki kupawa aliyopewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatoshukuru Mola kumwafikia kuswali Ramadhani, hatoshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwafikia kufunga Ramadhani, hatoshukuru zile khairi alizotoa kwa ni kwa taufiki ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye atakuwa ashuhudia nafsi yake, rabbi akraman, ana astahiqu, mimi nastahiki, mimi si fadhila kwa Mungu, mimi ninafanya haya, nimefanya nastahiki kufanya, ama nimefanyiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nastahiki kufanyiwa haya. Na akikosa mtu mwanadamu kama huyo, akipata maradhi, akikosa watoto, akikosa mali, anasema rabbi ahanan, Mola Subhanahu wa Ta'ala amenitweza, Mola anionea, Mola anidhulumu. Hii ni hal ya insan al-kafir. Ama mu'min anaweza kuwa, lakini akili yake imevalishwa pazia za kikafiri, pazia ambazo kwamba kuangalia anachokipata ata ni kwa uwezo wake, na anachokikosa amlaumu Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mali, katika riziki, hata katika ilmu, hata katika taa. Ukaona umekosa kufanya, ukajiona kuwa Mungu, mbona wengine hawajaliwa kuswali, mbona sijaliwa kuswali, mbona wengine hawajaliwa kutoa, mimi sijaliwa kutoa. Yani wewe wamrudishia lawama Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akarekebisha mafhumu kama hiyo, akasema kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala ta'amil miskin. Yani ukitaka uwe wewe ni mu'min ambaye kwamba utashukuru neema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokupa, usione kuwa umepata kwa nguvu zako, umepata kwa bidii yako, wewe kuwa ni mwenye kutumia neema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokujalia katika kutekeleza taa zake. Na miongoni mwa taa kubwa aliyotaja hapa ni kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala ta'amil miskin, kuwa wewe uwe ni mwenye kuwakirimu mayatima, uwe ni mwenye kuhimiza nafsi yako na kuwahimiza wenzako katika kulisha maskini. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza ibada hizi mbili hususan katika sura hii na sura nyingine pia kadha na kadha, kuambia yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, yote kukwambia kuwa hawa ni watu watakana wakati wote macho yetu katika jamii tuwaangalie, hasatan wakiwa ni watu ambao kwamba wewe wahusiana na wao kwa ukaribu. Waweza kuwa kuna yatima wa mbali na kuna yatima wa karibu, kuna maskini wa mbali, maskini wa karibu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza umwangalie yule wa karibu na wewe zaidi kuliko aliyoko mbali. Al-aqrabuna aula bil ma'ruf. Na hii ni mtihani Mola ametupatia, kwa sababu mtu atakwambia mtu wa karibu ukimpatia atakutukana, ukimpatia hakushukuru, ukimpatia atakusema, afadhali nipeleke sadaka yangu mbali atanishukuru na nimpatia. Wewe watafuta kushukuriwa na mwanadamu ama wataka kushukuriwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wataka kufanya ibada vile unavyotaka wewe kwa kichwa chako, ama wataka vile Mungu amekuamrisha ufanye? Mungu amekuambia yatiman dha maqraba. Mungu amwambia Mtume wa andhir ashiratakal aqrabin. Mtume atuambia al-aqrabuna aula bil ma'rufi. Wewe wataka kufanya vile wataka wewe, uangalie wapi utapata shukrani. Na Mola asema la nuridu minkum jazaan wala shukura. Leo watu wengi hawasaidii familia zao, hawasaidii tena, hasatan sasa hivi tuelekea katika Eid, watu wafurahi. Fikiria yatima atafurahi vipi, maskini atafurahi vipi? Umemfurahisha Ramadhani na futuru, mfikirie na Eid naye atavaa nini? Mtoto wako watoka wamnulia kanzu, wamnulia viatu, wamnulia buibui, wamnulia mpaka vitu va yani va ziadat, mpaka mambo ya upamba na ya kupamba na mengineo. Mwingine mwenzako kuvaa kile cha Asli katika ni kama ni kanzu ama kama ni buibui hana ya kuvaa, umemfikiria vipi? Na wengine ni karibu na wewe, ni family na wewe. Kwa hivyo mafhumu iliyoko kuwa wewe afadhali usaidie mbali, wa karibu usimsaidie, ni mafhumu ya makosa. Yule wa karibu msaidie, akuite wewe ni jeuri, akutukane, akuambie mpaka wewe ni mchawi, anitolea kafara pesa zako. Na hivi ndivyo ilivyo. Ukimsaidia mtu karibu atakwambia hizi ni kafara zake anitolea kwetu. Mwacha aseme wewe wataka, na vile akisema vile na wewe ukavumilia, ni alama ya kabuli kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aseme kuwa wewe unachokifanya pesa zako ni za haramu. Kawaida mtu ambaye atakushukuru, lakini wewe toa pale kwa karibu, utukanwe, usemwe na ukasubiri kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalipwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazahum inda rabbihim, Mungu Subhanahu wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mola Subhanahu wa Ta'ala atawalipa hawa ambao kwamba wanasema inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Hawa ndio watu ambao kwamba wanatoa bila kuangalia mimi nitapata maneno mazuri kwa ninayempatia, ama nipata kushukuriwa, ama nitaombewa dua. Natoa kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nitoe. Kwa hivyo insan daiman katika hali za ibada, hali za ata, ima ni mwenye kujiona yeye, ama mwenye kumtia lawama Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni mwenye kushukuru kutumia zile neema kuwafikishia wengine. Na akinyima neema kama zile akawa hawafikishii wengine, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hatari yake kuwa yatakuja siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Maadamu atasema ya laitani qaddamtu lihayati, laiti ingekuwa nimefanya katika Ramadhani nikaweka akiba yangu katika siku zinazokuja, laiti ingekuwa nimetanguliza kufanya amal ambayo ingenifaa katika haya yangu duniawia iliyobakia na haya ukhrawia inayonikabili kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atajuta, lakini itakuwa ni too late. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Lakini wale ambao kwamba watakuwa wamepokea Ramadhani kwa kile alichopawa, wakawakirimu mayatima, wakawafikiria maskini, wakashukuru zile ibada amefanya, wakashuhudia kuwa hii nimepawa kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamshukuru Mungu kumwafikia kuswali tarawih, kusoma Qur'ani, khitma alizomaliza haikuwa sababu yeye kuwadharau wengine. Fulani yule Ramadhani tarawih siku mwana msikitini, ajiona yeye ni bora kuliko ambaye kwamba hakuja msikitini, ama ajiona yeye ni bora kuliko ambaye kwamba alikuwa hakai kusoma Qur'ani. Ukishaanza kujishuhudia nafsi yako kuwa ni bora kuliko mwenzako, ujue tayari ushaanza kufeli, umekosa alama ya kabuli ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanawakirimu mayatima, wanawaangalia maskini, hasatan katika siku kama hizi tukufu za kumaliza Ramadhani kukabili Eid, hawa ni watu ambao kwamba wakati wanapoondoka katika maisha yao duniani wataambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo kwamba ulikuwa na utulivu, ulikuwa na amani, ulikuwa huna hofu, ulikuwa huna babaiko, ulipopata ukashukuru, ulipokosa ukasubiri, ukajua yote ni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukashuhudia ata katika mana kwa Mungu amekunyima, lakini ukaona amekupatia. Wangapi wamepawa huku wamenyimwa, na wangapi wamenyimwa huku wamepawa. Kuna watu wampa watoto lakini wampa watabu, mtoto wa kutia dhiki kila siku polisi, kila siku kadhaa. Wewe waona umepawa, kumbe mpawa balaa. Waona mpawa neema, kumbe Mungu amekupa balaa. Kuna watu wamenyimwa watoto, wamenyimwa riziki, lakini katika kunyimwa kwake ndio Mungu amempatia tumanina, amempatia utulivu, amempatia qanaa, amempusha na makubwa ambayo pengine asingeyaweza. Kwa hivyo kila kitu wewe ushuhudie Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwenye kujua lenye kheri na mimi, na yeye ndio mwenye kujua lenye shari na mimi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie yenye kheri na sisi na atuepushe yenye shari. Ataambiwa ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan. Hapa ni wakati roho yako yatoka, atakuja malaika akubashiria, akuambia toka katika mwili kama huu, ambia roho yako yaambiwa irudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ili hali wewe ukiwa umeridhika na yale Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia, na Mola Subhanahu wa Ta'ala naye ataridhika na yale uliyofanyia wewe katika ibada. Utaingia katika hali ya kuwa wewe ni radhi kwa Mola atakayokulipa, Na Mola atakuridhia wewe kwa yale mazuri uliofanya kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuambiwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa anna ila rabbika ruj'a. Sote tutarudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutarudi kwa hali gani? Utarudi ukisema ya laitani qaddamtu li hayati, ama utarudi ukiambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Utaambiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingia katika kundi la waja wangu. Na hakuna sharaf kama Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutia wewe katika kundi la waja wake. Mungu asema qul ya ibadi alladhina asrafu, amewahutubia watu waliofanya madhambi kuwa ni waja wake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Iblisi, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Ndio mmoja akasema wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmasi an ata'a thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Ilionizidisha mimi sharaf, ilionizidisha utukufu, ilionizidisha fadhila, ilionifanya kuwa na pride na fakhri, imenikuwa mimi na ikanifanya mimi nina furaha mpaka kiasi ya kufika kujiona kama kwamba nimekanyaga nyota zilizoko juu. Wakitu bi akhmasi an ata'a thuriya, yani kama na feel niko feel on the moon, yani uko katika hali ya furaha na fakhri. Kitu gani kimekufanya hivyo? Asema dukhuli tahta qawlika ya ibadi, kuwa mimi nimeingia katika mwito wako Mola Subhanahu wa Ta'ala uliposema ya ibadi alladhina asrafu, na mimi najua niko ndani ya ibadi. Kuwa mimi tu natosha tu Mola ameniita kuwa enyi waja wangu, na mimi ni included katika ndani kama list kama ile ya ibadi alladhina asrafu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika kundi lake akituambia fadkhuli fi ibadi, na sisi tutaingia hapo, wadkhuli jannati, na tuingie katika pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo kwamba fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara biqalbi bashar, pepo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Hauwezi kuwa umefikiria utamu wake ama uzuri wake katika fikra zako, wala katika macho yako, wala katika bongo lako, wala katika masikizi yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia mazuri ambao kwamba ametuwekea. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Ikhwata al-iman, tuwapokea siku tukufu za Eid, Eidul Fitri, ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kama zawadi ya kufunga Ramadhani. Wala hatusherehekei Idi kwa kuwa tumemaliza kifungo cha Ramadhani. Sisi katika Ramadhani, Ramadhani ni Idi kwetu na Idi ni Idi kwetu sisi. Ramadhani kufunga ni Idi. Kila siku ambapo kwamba wafanya ibada, wamtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, watekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwako wewe ni Idi. Na kila siku ambapo kwamba wamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue siku hiyo kwako wewe ni siku ya waid, ni siku ya balaa, ni siku ya mazito, ni siku ambapo kwamba itakusababishia mazito mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu Muislamu kila akitii Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila akiswali, kila akifanya ibada, anashuhudia furaha katika moyo wake ambapo kwamba inamuonyesha kama kwamba katika Eid. Na muumini hakika ni yule akifanya maasi anahisi dhiki, hata kama ni Eid hana raha kwa sababu yeye amefanya maasi. Tunatuambia idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Ikiwa ukifanya zuri ukafurahi na lile zuri ulilofanya wewe, si kufurahi kujiona, lakini umefurahi kwa taufiki ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafurahi ukashukuru Mola kwa kuwafikia, wewe ni mu'min. Na ukafanya baya ukaona kuwa lile baya umefanya kweli ni baya, ukahisi uzito wake, basi wewe ni mu'min. Kuna watu wafanya mabaya huku wana fakhri, kuna watu wafanya mabaya huku watangaza, kuna watu wafanya mabaya huku wakisema lini nafanya, basi bado kesho nitafanya zaidi. Ikiwa Mungu amekuwafikia wewe wafanya mabaya huku wajutia, huku wasikia vibaya, huku watamani ungekuwa hukufanya, hii ni alama kwa wewe ni mu'min. Fanya bidii urudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa siku zimepita za Ramadhani hukupatiliza, patiliza zilizobaki, ufanye vizuri taudia Ramadhan. Innamal a'malu bikhawatimiha, hakika amali ni vipi utamaliza. Kawaida hata ukiangalia katika mashindano, resi yoyote, iwe ni ya magari, iwe ni ya farasi, resi yoyote, hata katika kampeni wanasiasa, kila kura zikisongea karibu, kila afanya nini, azidisha kampeni zake. Kama ni mashindano ya magari, kila akiwa aona sasa inakaribia kumaliza ile line ile pale tuliochorewa kama mwisho final line, yazidisha speed ama punguza, anaongeza speed yake. Ajabu sisi Waislamu leo tuambiwa Ramadhani bado siku mbili siku tatu, Ofa za malizika za Ramadhani. Ingekuwa leo misikiti ina zahma zaidi kuliko mwanzo wa Ramadhani. Ingekuwa leo misahafu haiko katika shelf zetu kuliko mwanzo wa Ramadhani. Lakini sisi Ramadhani yamalizika, ofa za katika mpaka mwakani tena, sisi bado ndio tumekimbia zaidi misikiti, ndio tumekimbia zaidi Qur'ani, ndio tumewacha kusaidia. Ilikuwa sasa ndio wakati wa kuzidi kukabili kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wazidi kuzipokea neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiingia siku ya Eid na usiku wa Eid, hasatan Lailatul Jaiza, ambapo kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala asema tumepokea kwa masahaba balaghana kuwa usiku tano katika mwaka ni usiku ambazo kwamba za ijaba katika dua. Akasema Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa. Usiku wa pili akasema awwal laila min Rajab, usiku wa kwanza kuamkia Rajab. Usiku wa tatu akasema Lailatun nisfu min Sha'ban, usiku wa nisfu Sha'ban. Siku mbili zilizobaki akasema usiku wa kuamkia Eidul Fitri na usiku wa kuamkia Eidul Adha. Hii siku mbili ni siku ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huwakirimu waja wake kwa yale mazuri waliofanya katika Ramadhani, ama kama ni Eidul Adha kwa yale mazuri waliofanya katika zile layali na ashr. Wewe Mungu ataka kukupa zawadi, wewe ndo uko mbio, pengine za halali, kama ni kutafuta mambo ya nyumbani, kama ni kupanga, kama ni pazia, kama ni rangi. Wengine wako katika madhambi usiku wa kuamkia Eid wa kuambia alhaya. Salafu na salih wakifanya ihya ya ibada. Sisi leo tufanya alhaya ya maasi, tufanya alhaya kumwasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi utaambiwa ni bid'a, hizi zingine zitanyamaziwa, hakuna atakayezungumzia. Kukaa msikitini kufanya itikafu usiku wa kuamkia Eid, ama nyumbani kwako ukae kwenye mswala, usome Qur'ani, uswali qiyamul layl, uswali witri, umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, upate kuhuisha usiku wa Lailatul Jaiza, Lailatul Qabul, Lailatul Ata kwa ibada. Wewe uko katika maasi, uko katika kwenda pengine kukesha katika kinyozi. Mambo haya yote waweza kuyatanguliza mapema, kama ni pasi, kama ni kunyoa, yote haya wataka uyafanye mapema. Ikifika usiku wa Eid, wewe ni usiku wa wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kumshukuru kwa yale aliyokuwafikia katika Eid na kutaraji akulipe yale ambayo kwamba yatakufurahisha mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea Eid kama hii ya fitri kuwa ni siku ya furaha, na furaha hii ndani yake wafurahi huku wapata thawabu. Ukivaa mavazi mapya umefurahi, na huku waandikiwa thawabu mvaa nguo mpya. Watoka waenda kuswali Eid, wasalimiana na watu, wakumbatiana na watu, wewe moyo wako wasikia raha, pengine hata hujui kama ni ibada, lakini kila unayemsalimia siku ya Eid ujue kile ukiachana mkono madhambi yaanguka, kama madhambi yako. Inshallah Mungu ashatusamea madhambi yetu yote, lakini kama madhambi bado yako, basi zile salamu utazipeana katika asubuhi ya siku ya Eid. Kila ukimpa mtu mkono, salamu ya mdomo na mkono ukimpatia, mkiachana mikono madhambi yaporomoka, madhambi yaanguka. Kwa hivyo nenda katika Eid ukitafuta kupatia watu mikono zaidi, na huku wengine wakipatiana, kama ni kukumbatiana, yote ni katika kuonyesha taakhi fillah, almahabba fillah, alukhuwa fillah, kusherehekea na kufurahia siku ya Eid. Ndio Mtume sallam akasema hata wanawake wenye hedhi siku ya Eid watoke, wasiende kuswali, lakini watoke hata kama ni nje ya msikiti wakae, kama ni kiwanjani waende, kuonyesha kuwa ni shaira ya Eid. Kuna watu subhanallah, yeye pengine kazi yake ni usiku wa Eid, kesho usiku wa Eid asubuhi hata kuswali salatul Eid hana habari nayo, amelala nyumbani. Yeye maadamu ashatia pesa zake, biashara yake mwendea vizuri, amepuza. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal. Na katika siku mbili tukufu za Waislamu ni siku za Eid, haipendezi na usingizi, swali kisha ulale. Swali salatul Eid, nenda msikitini ufurahi na watu, kisha kama ni kwenda kusalimia watu manyumbani fanya jioni, lakini umetekeleza kutukuza shaira ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutukuze sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Eidul Fitri, kuwa utoke kwenda kuswali ushakula tayari. Katika sunna za Eidul Fitri ni kabla ya kwenda kuswali ule kitu, iwe kinyume na Ramadhani. Ramadhani wewe usubuhi huli kitu, lakini ukienda kuswali ni sunna tena, sunna zaidi ule tende, fungue ile tende tatu kisha uende ukaswali. Kinyume na Eidul Adha. Eidul Adha kabla ya kuswali usile kitu, nenda ukaswali kisha uje kile ulichochinja ndio ufungue nacho mdomo wako. Katika sunna za Eid ni salatul Eid, kuwa wewe ushatoa zakatul fitri yako kabla salatul Eid. Bali ulama wasema hata mwanzo wa Ramadhani waweza kutoa.
Wengine wakasema siku mbili kabla Eid. Almuhim utoe mapema kabla haijakuja wakati watafuta mtu kumpatia huoni. Maskini wako tele, watu wahitaji tele. Angalia wa nyumbani, angalia wa jirani zako, angalia famili zako, uwafikishie kheri na wao wafurahi siku ya Eid. Utoe Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokufaradhishia, kama ni kilo 2.5, kama utazidisha hakuna makosa. Utaona mtu akwambia ustadh, kilo 2.5 tatu yafaa. Wa in zidta fa huwa khair, wa man tatawwa khairan fa huwa khairun lah. Ukizidisha hakuna kinachoenda kwa hasara kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu. Ukimpatia Mungu Subhanahu wa Ta'ala umejiwekea mwenyewe akiba, umejitolea mwenyewe. Ukiwa waweza kutoa chakula ukampa na pesa ukamwongezea na nguo, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakustiri na wewe. Pengine hata huna haja kununua nguo mpya, wewe ulizovaa Idi iliyopita zitoe mwaka huu mpatie mwenzako. Wewe vaa mpya na wewe Mungu atakuletea mpya mara nyingine. Lakini ukiwa waweka yaknizuna dhahabu wal fidda, waziweka kutoa hutoa, wataka mpya zingia haziingii. Ni mpaka kuwe na tadawul, kuwe na mzunguko. Hata pesa Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea biashara, kwa sababu pesa usikae nazo, ununue, uuze, kuwe kuna mzunguko na rotation, ile pesa yazunguka. Pesa kila ikikaa, kila uchumi wazidi kukaa. Pesa kila ikiwa yazunguka, kila uchumi wazidi kuboreka katika jamii. Kwa hivyo iwe ni pesa, iwe ni nguo, iwe ni chakula, toa, anfiq unfiq alaika, toa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Katika siku ya Eid uone mtoto wa yatima ukampanguza kichwa chake, ukampatia Eid baraka yake, ukamwingizia furaha katika moyo wake, na wewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya hofu, siku ya kiyama ambapo kwamba watu watakuwa wabaika, lakini wewe utakuwa alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hivyo tafuta vipi utamfurahisha muhitaji, vipi utamfurahisha maskini. Unachokivaa kama ni viatu kipya, kanzu mpya, kofia mpya, vaa kuwa sivai kuwa watu wafanya na mimi nafanya, navaa kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, navaa natekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika siku ya Eid ni siku ya watu kutembeleana, na katika madhambi yanayofanyika watu watembeleana. Mtu pengine ni kazeni yako, umekwenda kwa shangazi yako, ikiwa si mahram yako haifai, ni haramu kumpa mkono. Wengine hata kumpa mkono wa kumbatiana sawa, kwambia ni Eid. Eid ni taa, Eid ni kumtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Eid ni kuacha makatazo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eid si kukumbatia wanawake wa haramu, Eid si kumpatia mkono mwanamke ambaye ni haramu kumpa mkono. Mtume atuambia ni afadhali ushike kaa la moto kuliko kumgusa mwanamke ambaye ni haramu na wewe kumgusa. Leo wangapi katika Eid? Wengine utakwenda wamejipamba, wengine utakwenda watakupatia mikono, na haya yote atakana Muislamu awe katika kufuata sunna ya Mtume sallam, kufuata maamrisho ya Mtume sallam. Hata kama utaambiwa mjeuri, hata kama utaambiwa wajifanya ustadhi wewe, wajifanya shekhe wewe, lakini wewe wajua wafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamridhisha Mungu na mtume wake, huko tayari kumridhisha fulani na fulani, kumkasirisha Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, Mola subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawa wana haki zaidi kuwaridhisha. Waache wakuone mjeuri, umewaeleza bilhikma wal mau'idha alhasana kuwa hili ni jambo la haramu. Mungu awajalie siku njema, awabarikie katika masiku yenu, lakini kupatia mkono, kumkumbatia ama kukaa pamoja kuzungumza maneno ambayo kwamba yasiyofaa kuzungumzwa, haya yote ni mambo ambayo kwamba wafanya vibaya kuiaga Ramadhani na wapokea zawadi ya Mungu subhanahu wa ta'ala katika hali mbaya. Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuwe min almaqbulin. Allahumma ij'alna laka shakirin wa laka dhakirin ولطاعتك وفي طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وفي جنة وإلى جنتك داخلين ولقبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم زائرين وبيتك الحرام طائفين وبين الصفا والمروة ساعين وعند ختم القرآن متضرعين وعند سماع الآذان متبتلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم ربنا اسقنا غيث عام نافع مبارك دوام يدوم في كل عام على مر السنين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من الذين تقبلت صيامهم وتقبلت قراءتهم وتقبلت دعاءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا في رمضان واحفظنا فيما بقي من رمضان واحفظنا فيما بعد رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.